Hapa Muambe, mwanangu wa mzee Haji mwizi, mwanangu wa mzee Omari mwizi. Kila mzee saizi hapa mwenye kikuku chake, huyo aliyejaliwa kumiliki hicho kikuku sasa hivi kashakuwa na hofu, maana anaweza kununua kila nyama hana, lakini ategemea kikuku chake kenye kimfai kesho hili. Haamini kama ile kuku atafika salama, anakaa na hofu, asali amfikiri kuku wake. Atapo na yule kwa yule, pana jambazi pale mtaani, kikosi kile, maskani ile, hawafungi maskani ile, wanakula mchana mwezi wa Ramadhani, watatumalizia kuku wetu. Lakini kwa tizama wote ni Omari, Muhamedi, Ali, Hasani, Kombo, Shabuai, Makame. Wewe baba hukuwa mwizi, lakini mwanao amekuwa mwizi. Jiulize, umeteleza wapi? Umeacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah akasema Nabii Muhammad wakati anaondoka duniani aliwaambia mambo mawili mshikamane nayo, kitabu na sunna. Tumeacha kitabu, tumeacha sunna, twenda wapi? Jamani, sisi tutaishi kama wanyama? Ndio hivi. Nchi ina amani ya kutosha, lakini majumbani hakuna amani kwa wizi uliokithiri. Nchi ina amani ya kutosha, lakini majumbani mwetu hakuna amani ya mtu mmoja mmoja. Hapa kuna watu hawasemeshani hapa, tangu Ramadhani imeanza mpaka maliza, hawasemi mtu na ndugu yake, baba na mama mmoja, wanawake na wanaume wanasengenyana pembeni tu, hawasemeshani kwa sababu ya maudhi ya watoto wenu. Yote waume, lakini mmetengeneza chuki katika familia, hampendani. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man adha mu'minan faqad adhani, man adha mu'minan faqad adhani. Maneno ya Mtume Muhammad, mwenye kumuudhi mu'min, maudhi ndio haya mpaka mnafika hamsemeshani, ni maudhi hayo. Mtume asema faqad adhani, huyo amemuudhi Mtume. Wa man adhani, na Mtume asema mwenye kumuudhi Mtume faqad adha Allahu, ameshamuudhi nani? Allah jalla jalaluhu. Amemuudhi Mtume tu, kipenzi cha Allah. Laqad kana fi rasulillah uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa hiyo mwenyewe ameshamsifu Allah, akamwambia tena, e Muhammad, innaka la ala khuluqin adhim, una tabia njema zilizotukuka Muhammad. Allah mwenyewe anamsifu mtume wake. Ana doa huyo? Hana doa. Nambari moja katika mitume kwa utukufu, nambari moja Nabii Muhammad. Mitume walikuwa kaumu kuongoza, yeye kapewa umma mzima, dunia nzima ya kwake. Hii ulimwengu wa sasa, tangu alipotawadhishwa utume wote ni wa kwake. Kweli si kweli? Sasa watoto wanaiba kuku, hawamjui Allah. Ya pili, Imam Shafii akasema wafundishe watoto wenu kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahlul bait wa Mtume, wafundishe kumjua Mtume. Leo nimewaambia pale Mtume ni nani, hawamjui. Mapenzi yako na Mtume. Hili Imam Shafii aliliona kwa sababu utakapoona mcha Allah ukamjua Mtume utajenga mapenzi na Mtume na ahlul bait wa Mtume. Leo kama humjui Mtume Muhammad ni nani, utajenga mapenzi na Mtume? Utaweza kutetea dini ya Allah? Hutaweza kutetea dini ya Allah kwa sababu utakuwa huna mapenzi na Mtume, humjui. Hapa kuna watu wamesikia kuna Afande Hamadi, mfano mdogo nakupenda, napigiwa simu kuna mhadhara huko sehemu, na huo mhadhara sijaalikwa. Nikapokea simu, afandi, kuna mhadhara huku kesho, je, afandi waja? Nikamwambia kwani wewe unanifahamu? Nasikia tu kuna Afande Hamadi, tumetafuta namba yako, tumeona tukupigie, tuna hamu ya tukusikie, manake tumesikia habari zako kwenye mihadhara. Maana hanijui, lakini kasikia habari zangu kwenye mihadhara, anatamani kwenye ile mhadhara mimi niwe nimealikwa. Nikamwambia hapana, mimi na mhadhara mwingine sio wa kwenu, na kwetu tukutaka sasa uje. Mmeona? Kumbe mapenzi yanatengenezwa kwa sababu ya kutengeneza historia ya mtu fulani katika khairati mbalimbali anazozitenda. Narudia tena, na ndio mapenzi ya kumpenda.
Mtume atakuja. Ukisikia habari za Mtume Muhammad, utakuja mapenzi ya Mtume kabisa, utamtamani hasa umuone, utanyanyua mikono kwa Allah, Mungu nionyeshe mtume wangu nimuone japo mara moja kabla sijatoka roho, nimuone mtume wangu, nionyeshe. Kuna watu walitamani wawe karibu na mtume muda wa masaa 24, lakini leo kama hujamfundisha atamjua mtume kweli? Atajenga mapenzi na mtume? Hujamfundisha wewe baba, hilo la kwako mzazi, sio la kwangu, la kwako wewe mzazi. Lakini la tatu, ashamjua Mola wake, kashamjua mtume wake, mapenzi automatically atakupenda wewe mzazi.